Kuteketeza bweni la shule ya upili ya wavulana ya Shanderema. Aidha, hakuna aliyejeruhiwa katika mkasa huu.
Shule ya upili ya wavulana ya Shanderema iliyoko eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, inaendelea kukadiria hasara kubwa kufuatia kuzuka kwa mkasa wa moto ulioteketeza bweni na kuwaacha zaidi ya wanafunzi 70 wakisalia kwenye baridi usiku kucha.
Mkasa ambao uliweza kutokea karibu mwendo wa saa 9 alasiri leo, moto ambao ulitokea katika dormitory moja katika hii shule. Nataka ni appeal kwa wanafunzi pamoja na the entire school community kuendelea kuwa watulivu, maana kuna investigative agencies ambao wako shuleni saa hizi ambao wanajaribu kuchunguza ili tukaweza kujua chanzo cha hiki moto ilitokana na wapi.
Kulingana na wakazi, moto huo ulianza majira ya jioni kabla ya kusambaa kwa haraka na kuharibu mali ya thamani.
Mwanafunzi ambaye ameokoa chochote, wanafunzi karibu 68 hawana mahali pa kulala, hawana vitabu. Shule imepoteza vitabu ambao walikuwa navyo na mambo yote ambayo walikuwa wameandika yamepotea. Kwa hivyo tunaomba wahisani watembelee shule na waweze kuokoa shule. Shule ilikuwa na jina nzuri, wamekuwa wakifanya michezo, wamefika mbali, lakini haya mambo ambayo yametokea, tunaomba wanafunzi yasiwarudishe nyuma. Jina la shule bado linaendelea kung'aa, na tunaomba kwamba kwa sababu ni muhula wa mitihani, warudi kwa vitabu wakati mipango inaendelea kufanywa ili matokeo ya shule yawe mazuri.
Ningependa kuomba wanafunzi wa Shanderema tuwe watulivu, na ningependa kuomba viongozi wetu wakiongozwa hata na mama wetu Mama Nanziva ambaye ni MCA wetu, mbunge wetu wa Shinyalu Mheshimiwa Fred Ikana, gavana wetu wa Kakamega Gavana Fernandes Barasa, pamoja na women rep wa Kakamega Mama Elsie na seneta wetu wa Kakamega, muweze kuungana pamoja tukuje tusaidie shule hii, kwa sababu wanafunzi wengi ambao wameathirika na janga la moto ambalo limefanyika siku ya leo. So naomba pamoja hata na Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri Ezekiel Machogu.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Simon Wazenga amesema kuwa moto huo ulianza wakati wanafunzi hao walipokuwa darasani na bado kiini chake hakijabainika, huku uchunguzi wa kutathmini hali halisi ukianzishwa. Amin Abdurahman, Runinga ya Look Up.